Aliwaeleza. Mnakubali tuendelee kukaa hapa? Ningependa kusema jambo moja tu. Tulipoanza hizi kampeni za Kisa East, tulizifanya pamoja na kampeni za Malava, jinsi mnaelewa. Pale Malava DCP tukasema tuachie DAP katika muktadha wa United Opposition. Mimi nikashuka nikasupport Panyako. Ushindi ambao tumepata hapa Kisa East unatufuta machozi. Naelewa watu wangu? Tuna bahati ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tuliweza kusurvive, tuliweza kupita ule ukatili wa serikali yetu. Kule Malava kura haikufanyika watu wangu. Lakini hatutakufa moyo. We use Kisa East as an example of growth in democracy within Western Kenya and Kakamega and entire republic. My people in Kisa East, I am proud of you. Mnaweza jipigia makofi? Mmeonesha Wakenya wote ya kwamba where there is free and fair elections, yule mtu ambaye raia wanataka anapita. Nataka tuangalie mbele. Tuangalie 2027. My people, let's look at the national image. Kisa East, you've made us extremely proud. At the national level, my people, we don't have a country. We are going to the dogs. You've seen my party leader is not here on account of intimidation, threats, and blackmail. My people, do not allow our country to go the Haiti way. Do not allow our country to go the Congo Katanga way. Do not allow our country to go the Somali way. Nchi yetu imekuwa ya majambazi. Na nashukuru maafisa ambao wako hapa na nawaheshimu sana. Lakini serikali inatumia maafisa wetu, inaweka plain cloth kule Malava, hao ndo wanapiga watu, wananyang'anya watu kura. 2027 tuwe macho. Kisa East has shown us the way. I'm very proud of you once again, and I request every other person to use Kisa East as an example. The writing is on the wall. For what happened in Malava, the installation, the imposition, we will undo it at the right time. Kisa East, support us morally. Asanteni sana.
Wapi?